Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tunasema update guarantee. Leo tuko Chamazi kukuletea update ya fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa kanda ya CECAFA. Hii tukisema CECAFA tunasema ni zile nchi ambazo zinajumuisha Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kwenye mpira tunaita ni CECAFA. Kwenye fainali ya leo tunaenda kukutana na Simba Sports, lakini pia na She Corporate ambao wao ndio wamefanikiwa kuingia katika fainali. Kuelekea mchezo huo tunafanya uchambuzi kidogo kuelekea mchezo huo, Simba Sports ya Tanzania, She Corporate kutoka Uganda. Niko na Hamisi JR, niko na Sinbad. Wote hawa ni wadau wa soka la wanawake. Wanakwenda kutuambia kwanza utakuwa ni mchezo wa namna gani. Sinbad, Simba Sport na She Corporate kutoka Uganda, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na wote hawa walikuwa kwenye kundi moja lakini wameingia kwenye fainali.
Kwanza kabisa ni kisasi kwa She Corporate dhidi ya Simba kwa sababu si mara ya kwanza wanakutana kwenye michuano hii. Katika ardhi hii hii ya Tanzania, She Corporate alifungwa na Simba Queens. Kwa hiyo wamekutana tena kwenye mchezo wa fainali. Kwanza unaonyeshwa kwamba grupu waliokuwepo Simba lilikuwa ni grupu gumu kuliko magrupu yote, kwa sababu timu mbili ambazo zilikuwa kwenye grupu moja ndo ambazo zinaenda kucheza fainali. Lakini nini kinachagiza mchezo huu pia kuwa mgumu? Ni aina ya walimu, aina ya vikosi na aina ya mifumo ambayo walimu wanaenda kuitumia. Mmoja akitaka kulipiza kisasi, mwingine akitaka kutunza heshima ya Tanzania kwenye soka la wanawake na kuhakikisha kwamba anabakisha ubingwa huo hapa kwa heshima ya taifa letu. Lakini kikubwa ni kwenda kutegemea kwamba tunaenda kuwaona wachezaji wetu Fatma Issa, wakina Opa Clement wakipambana kuhakikisha klabu yao ya Simba Sports Club au Simba Queens inaendelea kufanya vizuri na hatimaye waende kufika kwenye ile michuano ya CAF sasa ya Champions League, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye zone ya CECAFA, wengine nao wanaendelea na zone zao. Ina maana hii inatutengeneza sisi kwenda kule ambapo tunatakiwa kwenda.
Hamisi, Simba na She Corporate. Sisi kama Watanzania kwanza tunaiombea sana Simba Sport iweze kufika katika, yani kuchukua ubingwa wa CECAFA ili hata aende kutuwakilisha vyema zaidi kwenye ile tunasema Champions League ya bara zima la Afrika ambayo haitakuwa sasa kwa ukanda. Unadhani kocha wa Simba Queens kitu gani akifanye kuelekea mchezo ule, kwa sababu hata pia tumeona mchezo uliopita Simba Queens alifanya vizuri, lakini huu mchezo unaonekana kuwa mgumu. Kwanza ni fainali, lakini pia wakitamani She Corporate wakitamani kurudisha kisasi kwa Simba Queens.
Kwanza tukizungumzia Simba Queens tunazungumzia klabu ambayo inafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Ni klabu ambayo imekuwa kama ya mfano takriban misimu mitatu mfululizo toka ianze kuchukua ligi ya nyumbani haijawahi kupokonywa, lakini pia ilikuwa unbeaten isipokuwa msimu huu Yanga amekuja kuchafua rekodi yao. Lakini tukizungumzia rekodi sasa ya kuelekea michuano ya kimataifa, msimu uliopita waliweza kutolewa na tuliweza kumsikia kocha mkuu Sebastian Mkoma akisema kwamba this time around wanahitaji kuweza kufanya makubwa, na umeona aina ya kikosi cha Simba wamefanya sajili, japo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa na wengine wameondoka. Ukimzungumzia kama center back yao ambao alikuwa ni ile kapitano Julieta Singano ambaye hivi sasa anatumikia klabu moja kule nchini Mexico, na nafikiri katika eneo la ushambuliaji Opa Clement amerejea. Kwa hiyo no doubt kuna kitu ambacho kimeongezeka. Waliokuwepo zamani wakina Olaia Barakati wapo vizuri, lakini wakina Mariam Joel Bukuru, Asha Juma Jafar top scorer wa ligi ya wanawake msimu uliopita, lakini pia wana Asha Juma, Amina Ramadhan Mabio. Lakini katika zoni ya kiungo wameongeza mchezaji bora ambaye kwangu mimi katika michuano hii ukimwacha Fiona na Bumba wa She Corporate, namzungumzia yeye ndo bora kwa upande wangu. Namzungumzia Vivian Corazon ambaye ameonyesha mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba mpaka kuweza kufika hapa katika fainali. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi 90% Simba nakwenda kuiwakilisha CECAFA, kwa sababu nimeona aina ya mechi ya kwanza ambao walikutana makundi She Corporate dhidi ya Simba. Simba akashinda magoli 2-0, lakini Corazon alihusika katika ushindi wa magoli 2-0. Unaona ni namna gani Simba wameweza kuwa bora, isipokuwa naweza kusema kwa asilimia takriban 70 kikosi cha She Corporate kinabebwa na kiungo bora kabisa, naweza kusema kwa michuano hii, na endapo michuano ikitamatika tutaelewa nini namaanisha. Fiona Ibumba amekuwa na Bumba, sijui Ibumba jina lake gumu kidogo, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza mpira lakini pia kuweza kufunga. Unajiuliza ni striker? Sio striker, ni kiungo ambaye anatengeza nafasi lakini pia anafunga. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda cha kwanza kwa guarantee Simba Queens ambao ndio tunasema ni wawakilishi wa nchi ya Tanzania, lakini pia ni watu ambao ama ni timu ambayo inafanya vizuri. Tumeona tulikuwa na timu kutoka Tanzania visiwani Warriors, lakini performance yao imekuwa ni low sana, wamefungwa goli 9, wamefungwa goli 6.
Nadhani pia ni changamoto ya soka la wanawake kwa kule Zanzibar.
Na
Hawajaanza muda mrefu na hii inabidi tupokee kama Watanzania na kuwapa nguvu zaidi.
nafikiri kusema kwanza muda mrefu ni task, lakini pia talent. Unajua katika mpira wa miguu hususan katika upande wa wanawake talent ni kubwa sana. Unapokutana na timu ambayo inacheza mpira mzuri sana hadi wewe mwenyewe una enjoy. Tumeona CBE hawajafika finali, lakini aina ya mpira ambao wanacheza, what a performance. Wanapokuwepo uwanjani wanacheza, unajua kabisa hawa walikaa wakafanya mazoezi katika pitch, lakini pia wanakuja kufanya implementation katika kiwanja cha mechi. Na nafikiri kwa upande wangu nilitegemea kuiona Simba na CBE finali, lakini all in all that is football. Tumeona She Corporate anakuja anamfunga CBE, wanakwenda kukutana na Simba ambayo mind yao hawatahitaji kupoteza mchezo wa pili dhidi ya Simba, lakini pia mind ya Sebastian Mkoma, kocha mkuu, nafikiri kashazoea kumweka Zubeda katika eneo la goalkeeping katika michezo hii miwili, semifinal na mchezo wa mwisho wa kundi. Lakini leo nafikiri Yona Gerwa nafikiri anaweza akachukua nafasi, ndo goalkeeper ambaye anategemewa sana katika kikosi. Kwa hiyo tutegemee mchezo fulani hivi ambao utateka hisia za wengi. Leo kuna finali ambayo inachezwa ya Ndondo Cup. Baada ya finali ya Ndondo Cup kuna mechi ya Simba dhidi ya She Corporate. Tanzania itasimama kuweza kuiangalia Simba nini anafanya, na all in all tuweze kutakia kila la heri, kwa sababu kesho kuna mechi ya Tanzania na Uganda hapa katika ardhi ya Tanzania. Tunacheza nao kuelekea michuano ya CHAN, lakini pia She Corporate anatokea Uganda. Kwa hiyo inaanza vita ya wadada Simba Queens dhidi ya She Corporate, lakini inafuata vita ya wakaka Tanzania dhidi ya Uganda.
Tutegemee Simba Queens wakiiwakilisha CECAFA katika michuano ya Champions League. Inakupa endapo wakafanikiwa, inakupa taswira gani kwenye soka la wanawake Tanzania?
Kwanza ni heshima kwa sababu kwa taifa letu itakuwa ni timu ya kwanza kwenda kushiriki michuano ya Champions League kwa wanawake kwa CAF, yani bara zima la Afrika. Lakini kingine ni kuongeza ile tunasema ule ukubwa wa klabu ya Simba. Sasa watu wataifahamu Simba kwamba sio tu wanaume ambao wanafanya vizuri, lakini kuna hawa wanawake ambao wana uwezo wa kufanya vizuri. Na hichi ambacho tunaenda kukiona hapa uwanjani karibuni ni ile hali ya wachezaji wa Simba kuhitaji kuonekana, kwa sababu leo Juliet Singano yuko kule Mexico. Hemu muangalie mtu kama Aisha Masaka pia, japo ametoka timu ya Young Africans, lakini inawapa changamoto, wataonekana wapi wao wengine, wakina Fatma Isa, wakina Opa Clement wameenda wamerudi, Aisha Juma, Aisha Jafari, Aisha Amin pia, yes, Aisha Jafari, yes, yuo top scorer wa Simba.
Kina Aisha Juma, kuna Aisha Juma na Aisha Jafari.
Wanahitaji kufahamu na kuonekana kwenye zoni ya mataifa makubwa ambayo yana ligi za wanawake. Mexico, Sweden, huko ndipo ambapo wanahitaji kwenda kucheza, waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu mpira sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo Simba Queens ni klabu ambayo kwanza ikienda kuwakilisha kwa asilimia 80 haitatuangusha, kwa sababu moja, wamesajili vizuri, mbili, wameweza kuweka chemistry nzuri. Ukiwaangalia ni kama vile watu ambao wamekaa muda mrefu, japo kuna maingizo mapya. Tunazungumza kama kiungo kama Vivian Corazon.
Corazon, yeah.
Yes, hawa watu wamezoeana kwa kipindi kifupi. Hii inamaanisha pia mwalimu ni mzuri wa tactics, lakini pia wamekuwa wanajengwa kwenye mindset zao kwamba we are team, sisi ni team, we have to fight in order to get our result. Kwao wanapambana na ni vizuri wakaenda kutuwakilisha, kwa sababu kuna timu kubwa zaidi huko, watapata challenge mpya, watarudi tena nyumbani, wataonyesha kwamba nini wamekipata. Kwa hiyo kila laheri kwao, waendelee kufanya vizuri, waweze kufika huko.
Tuitazame first 11 ya Simba Queens kuelekea mchezo na She Corporate ya Uganda. Nani langoni? Beki wanakuwa wangapi pale? Beki tatu. Kutokana na mfumo wa kocha, katikati pale anakaa nani na striker anakwenda kumalizia nani?
Katika first 11 ya Sebastian Mkoma, tukianzia haraka haraka, nafikiri golini ataka Gerwa Yona, goalkeeper ambaye kwangu mimi no doubt ana uwezo mzuri, lakini pia katika flanks ama katika mbavu zile pamoja na defense ya kati, nafikiri namuona beki kisiki kutoka Yanga, Princess kuja Simba, Daniela Ngoi. Namuona pia Diana William, namuona pia Fatuma Isa Densa pamoja na Esther Mayala. Ili ni igizo jipya kwa upande wa Simba. Lakini pia katika eneo la kati, eneo ambalo ni mama katika kutengeza nafasi za ushindi katika klabu ya Simba Queens, nafikiri yupo Vivian Corazon ambaye ni igizo jipya pia, yuko Philomena Abaka, huu ni usajili mpya pia, lakini pia yupo mwenye dimba lake, mimi napenda kumuita hivyo, namzungumzia Burundian Maestro Mariam Joel Bukuru. Lazima aweze kuanza katika mchezo huu, ni muhimu sana kwake. Lakini katika eneo la mbele no doubt, nafasi ya ushambuliaji ya kwanza kabisa nampa Opa. Opa kwangu mimi ana deserve kuanza, lakini pia top scorer wa Simba Queens namzungumzia Shajafar, lakini katika nafasi nyingine naweza kumwanza Aisha Juma. Aisha Juma kwangu mimi ana speed, lakini maamuzi yake anapokuwa katika eneo la 18 ni mepesi sana na amekuwa akilifahamu goli, na moja ya sifa ya mshambuliaji ni kulifahamu sana goli. Kwa hiyo ni credit ambayo tunaweza kuwapa Simba katika kikosi.
Kwenye taarifa zetu za magrupu ya soka la wanawake, kuna taarifa niliona shirikisho la soka la Uganda wamewa promise wachezaji wa She Corporate kuwapa dola 30,000.
30,000.
Yes, na jana pia tumeona wale wanajiita Simba Friends, eh?
Yeah.
Simba Friends pia wamewaahidi Simba Queens kuwapa milioni kama sikosei 5 10.
Ndio.
Hii inawapa morali kiasi gani wachezaji?
Nafikiri katika kitu ambacho kinahitajika sana katika mpira wa miguu kwanza ni motivation. Yani without motivation wachezaji hawezi kufanya vizuri, na ndo maana katika uwanja kuna shabiki namba 12 ambaye tunamtaka kama mchezaji namba 12, dada uwanjani 11, wakina nani ambao wanaweza kuleta support kubwa ni wale mashabiki. Na nafikiri ukiacha ushabiki, kuna kitu ambacho viongozi wanakaa na wachezaji. Tunakwenda katika mechi hii muhimu ambayo tunahitajika tuweze kushinda. Nini tufanye? Kila goli, kila mchezaji atapokea milioni 1. To me, yani nimecheza mpira wa miguu, nimetumikia academy moja ya Kigamboni Soccer Academy. Najua the feelings. Tulikuwa tumekwenda kucheza ligi daraja la tatu, tunakwenda kukutana na timu ngumu sana. Tukaahidiwa pesa na boss. Mtapewa pesa lakini pia after hapa tutaenda lunch. Yani unapambana more than 100%. Yani unapambana kweli kweli, na nafikiri kwangu mimi si kwa upande wa She Corporate, si kwa upande wa Simba Queens. Dau lolote utakalokewa hata ni dogo lazima uweze kujitoa, lakini kitu ambacho kinawaangusha wachezaji, yani tusitegemee kupewa, always tusitegemee kupewa, kwa sababu ile ni career, ile ni kazi. Fanya for passion, na ukifanya hivyo kuna baadhi ya maeneo huwezi ukapewa pesa. Kwa hiyo wapambane kwa hali na mali kwa ajili ya nembo ya timu yao.
Yalitokea maneno baada ya Simba Queens kuahidi vile, lakini wakasema kwa nini wameahidi? Nadhani ambacho litakiwa kukifanya viongozi wa Simba ni kuwapa alafu na kuwaahidi. Yaani unawapa kwa kuwa wamefika fainali, alafu unawaahidi sasa wakishachukua ubingwa.
Nafikiri Simba kufika finali sio big issue kwa aina ya timu ambazo zilishiriki Fofila, CBE, She Corporates, tunazungumzia Warriors, lakini pia kuna timu nyingine AS Kigali. Sio big issue kwa Simba, yani nilikuwa na account Simba katika finali. Kwa hiyo kwa upande wangu walikuwa na deserve kufika finali. Kwa hiyo hata uongozi walitazama hicho, hawa tunaweza kuwaona finali ya michuano ya CECAFA, lakini the task is nini tuwape ili waongeze kupambana. Nafikiri kwa kitu ambacho wameahidiwa ni kweli, ukipewa pesa this time fanya kazi utabweteka, ila fanya kazi ni kupe pesa utapambana.
Yes, ulikuwa ni uchambuzi kuelekea mchezo wa fainali ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, na hii ni kwa zoni ya CECAFA Afrika Mashariki na Kati, ni She Corporates dhidi ya Simba Queens hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mashabiki nyuma yangu kama unavyowaona, yes, wamefika kwa ajili ya kushabikia timu yao, na kwa sababu Simba Queens anatokea Tanzania, Watanzania wengi wamejitokeza. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Shairoko mwenyewe anajiita producer. Hilo ndio jina lake la AKA. Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tutaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea hapa Azam Complex Chamazi.